Tunaona mambo mengi sana yakiendelea. Mahakama imekaa kimya, bunge ndo limesema haliwezi hata kujadili hayo mambo. Rais wa nchi anasimama kwenye podium anasema ni drama na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya hovyo ambayo yanaendelea kwenye taifa letu sasa hivi yanayohitaji attention yetu kama umma. Binafsi nadhani hii ni critical moment. Critical moment ni ile hali inayotokea na kuulazimisha umma kukaa chini na kutafakari na kujiuliza nini kinachoendelea na nini kifanyike ama kuzuia hiyo hali isiendelee ili kesho iwe bora zaidi kuliko leo, au kujiliwaza na kubrush tu ili jambo lipite ili kesho litokee tena tufanye vile vile tulivyofanya leo. Hizi ni critical moments ambazo zinatulazimisha kutafakari kwa makini sana kama umma na kujiuliza ni kwa nini hali hii inatokea. Kwa maoni yangu, afya ya demokrasia yetu ni mbaya sana. Demokrasia yetu inaumwa, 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 ipo kwenye hali mbaya. Kuna neno fulani la Kiingereza linaitwa moribund, linaandikwa moribund. Moribund ni hali fulani ya umaututi, kwamba mgonjwa amefikia hatua ambayo unaona kabisa this person is about to go, yani anaelekea kufa, yani unaona kabisa hapa labda Mungu atende muujiza, lakini huyu mgonjwa anaondoka. Ukiangalia afya ya demokrasia yetu ni dhahiri kabisa kwamba ipo katika moribund condition. It's about to go. It's about to die. Kabisa kabisa. Kama tusipochukua hatua madhubuti za haraka kama umma, kuna uwezekano demokrasia yetu ikawa ruins of history. Nani wa kulaumiwa? Ni swali ambalo wote kwa pamoja tunapaswa kujiuliza. Na ni lazima tujiulize, kwa sababu kupitia kujiuliza huko ndipo tutakapofahamu nani anayetakiwa kuchukua hatua gani ili hali iwe tofauti kesho. Nilikuwa napita pita kwenye mtandao leo nikamuona dada mkubwa Devota Tweve amesema kwa uchungu mkubwa sana sana leo hii, haswa kwa kuzingatia baada ya tukio lililotokea jana ambapo kiongozi wa Chadema ametekwa in the broad daylight, ametolewa kwenye basi akiwa safarini, akaenda akauawa kinyama kabisa na maiti yake kutupwa. Nimeona dada anasema kwa uchungu kabisa, aliyetufikisha hapa kama taifa alaaniwe yeye nadhani na vizazi vyake vyote. Ni sentensi ya uchungu mkubwa sana sana. Nimemwona Mheshimiwa Lema akiongea kwa uchungu kabisa pale kwenye msiba, akiwa anamwambia waziri Mheshimiwa Masauni kwamba tafadhali naomba unilinde ili angalau niweze kushiriki send off ya mtoto wangu ambaye ana miaka 15 sasa. Watu hawana uhakika tena wa maisha yao. Tunawindwa kama vindege. Yaani kiasi kwamba hauna uhakika kwamba ukitoka leo nyumbani kesho utarudi. Ni hali mbaya sana sana tunaoipitia kama taifa. Na mimi naungana kabisa na dada Tweve kusema kwamba yeyote aliyeshiriki kutufikisha hapa alaaniwe yeye na vizazi vyake. Lakini nilikuwa ninatafakari baada ya kuisoma sentensi hii, nikajiuliza, huyu anayetakiwa kulaaniwa, huyu aliyetufikisha hapa ni nani haswa? Wengi wanawaza kwamba ni rais wa nchi, kuanzia kwa Magufuli mpaka kwa Samia. Wengine wanadhani ni waziri, wengine wanadhani ni katiba mbovu tulionayo, wengine wanadhani ni viongozi wa jeshi la polisi, wengine wanadhani ni wote hao kwa pamoja. Na wapo sahihi.
Lakini kuna jambo moja tunalisahau sisi kama umma. Kwa mujibu wa katiba yetu, mamlaka yote ikiwemo mamlaka ya kuteka na kutesa na kuua na kunajisi demokrasia na kutesa watu na kuto kuheshimu misingi ya haki za binadamu, mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Kwa mantiki hiyo, yote tunayoyapitia sasa kama taifa ni mambo ambayo yamesababishwa na umma wa Watanzania kwa ujumla wetu. Hatuwezi kukwepa hii lawama hata kidogo. Sisi ndiyo sosi ya matatizo yote, na kama kuna mtu anatakiwa anyooshewe kidole kwa yale yanayoendelea, then sisi ni wa kwanza kujinyoshea kidole, kwa sababu sisi ndio tumeruhusu yote haya. Ipo hivi, serikali yoyote ile huku duniani, yoyote ile, iwe ya kidikteta, iwe ya kidemokrasia, iwe ya kifalme, iwe sijui ya kikabila, serikali ya aina yoyote ile inapata mamlaka yake na uhalali wa kufanya chochote kile kupitia kitu kinachoitwa ridhaa ya umma, consent of the people. Bila watu kuridhia serikali ifanye kitu fulani, serikali hiyo haiwezi kufanya chochote, kwa sababu mamlaka na uhalali wa serikali vinatoka kwa umma. Kwa hiyo hata utekaji, uuaji, matumizi ya mabavu, matumizi mabaya ya fedha na mali za umma na kila uchafu wa serikali vinafanyika kwa sababu umma uliridhia mambo hayo yafanyike. Now, swali la msingi ambalo tunatakiwa kujiuliza sisi kama umma sio whether tunahusika katika hilo au la, no, kwa sababu tunahusika moja kwa moja. Ila swali tunalotakiwa kujiuliza ni hili: ni kwa namna gani sisi tunatoa ridhaa kwa serikali kuendelea kuyafanya yale ambayo inayafanya? Ni kwa namna gani? Ni kwa namna gani sisi kama umma tunatoa ridhaa kwa jeshi la polisi kuendelea kuteka vijana wenzetu, kuendelea kuua watoto wetu, kuendelea kukosa sensi yoyote ya responsibility? Ni kwa namna gani sisi kama umma tunatoa ridhaa ya kuruhusu mambo haya yaendelee? Kuna namna nyingi. Kuna namna nyingi. Kwanza, tunatoa ridhaa kwa kuvoting, kwa kuchagua viongozi fulani washike dola na kutuongoza. Na usiseme kwamba nilipiga kura, kura yangu ikaibiwa. Hapa hata huo uwizi wa kura wenyewe unafanyika kwa sababu umma umetoa ridhaa wizi huo ufanyike. There's no way tunaweza tukakwepa uwajibikaji katika hili kama umma, kwa sababu kama umma ungekataa kura zake zisiibiwe, ungezisimamia na kusema liwake jua inyeshe mvua, haitaibiwa kura hata moja nchi kituo, watawala wasingeweza kuiba. Hawana uwezo wa kubishana na umma. We are talking about 63 million people. Ni wengi sana. Jeshi la polisi lina watendakazi 50,000 tu. Ni wachache sana. Hawana uwezo wote wa kudili na umma kwa umoja wake. Lakini kwa sababu umma ulikubali kuridhia kwamba okay, nyie ibeni, fanyeni mnavyotaka, sisi tumenyamaza, basi watawala wanafanya hivyo. Jeshi la polisi linasimamia. Kwa hiyo hata kwenye uwizi wa kura ni umma ndio unaruhusu uwizi huo ufanyike kwa kutoa ridhaa. Tunatoa ridhaa hii mara nyingi kwa kunyamaza, kwa kunyamazia yale ambayo yanatokea na kukataa kuchukua hatua za pamoja. Sizungumzii mtu mmoja mmoja kusimama na kupinga, hapana. Nazungumzia ile collective consciousness. Angalia kilichofanywa na Wamasai siku za karibuni kule Ngorongoro. Kwa pamoja walitambua kwamba ubabe wa serikali unatunyima haki yetu, Kwa pamoja walitambua kwamba ni jukumu letu kama jamii ya Wamasai wa eneo la Ngorongoro kusimama kwa pamoja collectively na kusema kwamba enough with this nonsense. Hatutasimama na kukuruhusu uendelee kutuumiza na kuturuhusu uendelee kutunyang'anya ardhi yetu na kuturuhusu tuendelee kuishi kama watumwa wanaokula makombo chini ya hii meza. Hatutakubali. Walikataa na serikali ilisikiliza, kwa sababu serikali haina uwezo wowote wa kubishana na umma. Haina hiyo power, haina hiyo power hata kidogo. Haina power, yote ipo kwa umma. Kwa hiyo umma ukiamua kusema kwamba ni A, serikali haina namna, itafuata. Umma ukiamua kusema kwamba ni B, serikali haina namna, itafuata. Juzi tumeona Kenya. Tumeona Kenya kilichofanyika. Vijana walisema kwamba no, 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 no. Hatutakubaliana na hii nonsense. Hatutakubaliana na hii budget inayotaka kupitishwa na serikali yako Mheshimiwa Ruto. Hatukubaliani nayo. Walisimama vijana. Walisimama na kupinga wote kwa pamoja kwa sauti kubwa. Nini kilichotokea? Bajeti ilirudishwa. Nini kilichotokea? Rais alivunja baraza la mawaziri. Ni kwa sababu umma ulisimama na kusema hapana, hatutakubaliana na hili jambo. Umma wa Kenya ungenyamaza, leo bajeti ingekuwa imepitishwa, mauchafu yote yangeendelea. Yote yangeendelea. Tumeona kule Bangladeshi hivyo hivyo, umma umesimama ukasema kwamba hatutakubaliana na hii quota system inayokuwa introduced na serikali. Huu mfumo wa kugawa ajira kwa watu wachache kwa upendeleo, eti kwamba ni kundi fulani special, na kuwanyima vijana wengi ajira, hatutakubaliana nao. Umma ulisimama ukapinga. Dakika ya mwisho kiongozi mkuu wa nchi alikimbia nchi. Tumeona kule Sri Lanka kitu hicho hicho. Umma ulisema kwamba hatukubaliani na ugumu wa maisha unaoendelea, huku viongozi wakiogelea kwenye dimbwi kubwa la utajiri na opulence. Hatutakubaliana na hii hali kabisa. Hatutakubaliana matumizi ya hovyo ya serikali yaendelee kutumiza. Vijana na wananchi wa Sri Lanka walisimama kwa pamoja. Mwisho kiongozi mkuu wa nchi alikimbia Ikulu. Alikimbia. Kwa nini? Kwa sababu umma ulisema kwamba enough with this nonsense. Hatutatoa ridhaa tena ya haya mambo kuendelea. Pale umma unaposema kwamba hatutatoa tena ridhaa ili jambo kuendelea, jambo lile huwa linasimama hapo hapo. Lakini umma ukiamua kunyamaza na kusema jambo hili liendelee, basi jambo lile litaendelea tena na tena na tena. Na kwa bahati mbaya atakayelipa gharama ni umma ule ule ulioruhusu jambo lile liendelee. Kwa sababu there is no way unaweza kupanda maharage afu ukategemea kuvuna mahindi. No, ukipanda maharage utavuna maharage. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Kwa hiyo mengi yanayoendelea kwenye nchi yetu sasa ni critical moment, ni reflective tools za kutulazimisha sisi kama taifa, sisi kama umma wa Tanzania tukae chini na tujiulize ni kwa namna gani sisi kwa umoja wetu tunatoa ridhaa ya mambo haya kuendelea. Ni kwa namna gani sisi kwa umoja wetu tunatoa ridhaa ya watawala kuabuse power walionayo. Ni kwa namna gani sisi kwa pamoja tunatoa ridhaa ya bunge kutokuona maana ya kujadili mambo ambayo yanatugusa, yanagusa usalama wetu na maisha yetu ya kila siku. Ni kwa namna gani sisi kama umma tunatoa ridhaa kwa kiongozi mkuu wa taifa kuwa arrogant kiasi cha kusimama na kusema kwamba maumivu mnayoyapitia nyie ni drama, ni mambo ya kutengeneza, ni mambo ambayo hayana mantiki, wakati watoto wetu wanakufa, wakati marafiki zetu, ndugu zetu, kaka zetu wanapotezwa na kuishi maisha ya mateso na manyanyaso kwa sababu tu wamepingana na serikali. Hii ridhaa tunaoitoa kwa umma, kwa serikali ndio inaozidi kutuumiza kila siku. Kwa hiyo dada Devota aliposema kwamba walaaniwe wale waliotufikisha hapa, kwa namna nyingine anasema umma wa Watanzania ulaaniwe kwa kutufikisha hapa tulipo. Nami nasema tutalaaniwa kwa kukubali kufika hapa tulipo. Na laana hiyo haitoki sehemu nyingine, Laana hiyo ni consequences za lile tuliloliridhia. Watu wanapotekwa na kuumizwa na kuuawa ni laana tunayoishi kwa kukubali jambo hili liendelee kufanyika. Ridhaa tulioitoa kwa watawala kutumia mabavu, kwa watawala kutumia fedha zetu, kwa sababu yote yanayofanywa yanakuwa financed na kodi tunayoitoa kila siku. Dhambi kubwa tunayoifanya ni kuendelea kutoa kodi na kumruhusu mtawala atumie kodi yetu kutuumiza, huku sisi tukiwa tumesimama kama spectators tunasubiri mambo yabadilike kimuujiza. Rai yangu kwa wananchi wenzangu na Watanzania wote ni hii: tunahitaji kutambua nafasi zetu kama umma na kuwajibika. Tena tunahitaji kuwajibika kwa haraka. There is a sense of urgency katika hili. Ni jambo ambalo tunatakiwa tulifanye kwa haraka sana ili tubadilishe hali na kesho iwe bora kuliko leo. Kuna namna moja tu ambayo itaifanya kesho iwe bora kuliko leo. Namna hiyo ni sisi kuchukua hatua leo na kutambua kwamba yote yanayotokea yanatokea kwa sababu tumeridhia yatokee, na sisi ndio wenye mamlaka ya kusema enough is enough. This nonsense will not go on or will not repeat ever again. Tuna power hiyo, na tukiamua yabadilike yatabadilika. So kuna mambo mawili ambayo tunaweza kuyafanya kwa sasa. Moja, tusimame wote kwa pamoja na kuchukua hatua kwa kutumia nguvu yetu kama umma. Hakuna kijana mwenzetu mwingine yoyote yule atakayekamatwa na kupotezwa tena. Hakuna Mtanzania mwingine yoyote yule atakayeuawa cold blooded na polisi kwa namna hii tena. Hakuna kiongozi yoyote yule atakayesimama na kuzungumza kwa arrogance namna hii tena. Hakuna kiongozi wa muhimili wowote wa serikali atakayekataa kuwajibika tena under our watch. Hilo ni la kwanza ambalo tunaweza kulifanya. La pili, tunaweza kunyamaza, kutoa kauli za kuliwazana, za kutufanya tujisikie vizuri, za kusikia uchungu na kulia na kumwomba Mungu bila kufanya chochote, tukitegemea kesho itabadilika. Ni hayo mawili tu, hayo mawili tu. Kesho itakuwa itakavyokuwa kuendana na kile au kulingana na kile tutakachokifanya leo. Tukiamua kesho iwe kama leo, itakuwa. Tukiamua kesho iwe tofauti, itakuwa. Demokrasia yetu ipo katika morbid condition. It's about to die. Tuna uwezo wa kuichoma sindano ya kurevive uhai wake.